Basi Mungu wetu akubariki. Asante kwa kujiunga nami usiku wa leo, siku hii, katika channel hii ya Tafsiri ya Ndoto Yako. Ninaomba kwamba Mungu akubariki. Ningekuomba kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nami, unaweza ukasubscribe kwa channel hii, ukaweze kubonyeza notification bell ambayo unaiona hapo, ili muda wote ninapokuwa hewani utakuwa ukipata ujumbe kutoka kwa YouTube. Na kama pia wewe ni mwenyeji hapa, basi karibu sana ukaweze pia kulike, unaweza ukashare na Mungu atakubariki. Sasa leo hii ningependa nikufunze ndoto hizi nne. Ni ndoto za maana sana, unapozizingatia basi maisha yako yatabadilika. Ni ndoto ambao Mungu anakuzungumzia, anakufunulia ya kwamba utafanikiwa maishani. Aswa kama ulikuwa unapitia kipindi kigumu kisha ukaota ndoto hizi, basi nakuonesha kwamba utafanikiwa. Ndoto ya kwanza inayekuashiria, inayekuonesha kwamba utafanikiwa ni ndoto ile unaota unapanda mlima na ukaona umefika kileleni. Inawezekana ulikuwa unasumbuka sana kupanda, unaona unateleza, unang'ang'ana kupanda. Kama uliona umefika juu, umefika kileleni, basi ndoto hiyo inakuzungumzia licha ya matatizo, licha ya ugumu unaopitia, licha ya vita unazozipitia maishani, utafaulu. Unaenda kufaulu, unaenda kuinuliwa na maisha yatakuwa magumu. Samahani, maisha yatakuwa ya kufurahisha licha ya magumu unayoyapitia. Kwa hiyo kama umeota ndoto hiyo, unaona unapanda mlima, ndio unang'ang'ana, hata wengine unafika mahali unaota, unaona mtu amekuja kusaidia kupanda mlima. Ndoto hiyo ni nzuri, usipuuze. Ni ndoto inakuonyesha kwamba ndani ya shida unazopitia, kwenye ugumu unayopitia, changamoto unazopitia maishani, inafika mwisho. Mungu anaenda kukuinua, Mungu anaenda kukufanikisha. Kwa hiyo ni ombi langu ukazingatie ndoto hiyo. Kwa wengine unakuta kwamba anaona akiwa juu ya mlima kisha anaanza kuteleza ama anaanguka. Basi ndoto kama hiyo inakuonesha ya kwamba unaingia kwenye kipindi ambacho utashuka. Kama una biashara, ile biashara haitafanya vizuri, unaweza filisika, maisha yako itadidimia. Lakini kama unaona umekwea, umepanda, umefika pale juu, hongera sana. Mwingine hata unaweza ota uko na gari unajaribu kupanda mwinuko. Kama ulifika juu, basi ndoto ile inakuonesha utakuja kufanikiwa. Ndoto ya pili, umeota na mti wa matunda, iwe ni mti wa mwembe, limao, matunda yote ile, papai, taja, ikiwa imenawili, ina matunda. Na hata sio tu kwenye mti, inaweza ikawa ni tikiti maji, inaweza ikawa ni kama passion fruit ambaye huwa haina mti sawa sawa, lakini ni matunda, unaona imenawili, imefanya vizuri. Basi ndoto ile inakuzungumzia unaenda kufaulu maishani, unaenda kufanikiwa kwa kile unachokifanya. Unanielewa? Unaenda kufanikiwa, utafaulu kwa kile unachokifanya ukitia bidii. Usizimie, usikate tamaa, unaenda kufaulu kwa kile unachokifanya maishani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo unapoota labda na mti wa mwembe, unaota na mti wa papai, unaona matunda yamefanya vizuri, hata kama hayajaiva, hata kama unaona hayajaiva, lakini yamenawili, yamefanya vizuri, basi ndoto ile inakuzungumzia utafanikiwa. Unachotakikana ama unachotakiwa kufanya ni kuwa na subira, ni kuwa na uvumilivu. Uko kwenye majira ambayo inatakikana uweze kuzingatia sana uvumilivu maishani. Kwa hiyo ukiwa umeota na matunda ama hata unaona unakula matunda, basi ni ndoto inakuzungumzia unakwenda kufanikiwa. Fanya kile unachokifanya kwa bidii, Hata kama hali hairidhishi, hata kama hali ni ngumu, fanya unachokifanya kwa bidii, unaenda kufanikiwa. Ndoto ya tatu ambaye inaashiria kwamba utafanikiwa. Ukiona unapigana na mwenda wazimu, unaona unapigana na mtu aliye kichaa ukamshinda. Umeota unapigana na kichaa ukamshinda, ukampiga. Ndoto hiyo inakuashiria unashinda roho ya umaskini, unaondoka kwenye umaskini, unaenda kufanikiwa, utafaulu. Ndio inawezekana unapitia mambo magumu, lakini kuona umempiga yule kichaa. Maana wengi huwa wanaota, unaona yule mwenda wazimu anakukimbiza ama anakupiga ama anakunyang'anya kile ambacho ni chako. Lakini kwa ndoto hii ukiota umempiga, huenda akatoroka, ama ukaona umempiga ameanguka, shukuru Mwenyezi Mungu, maana inaashiria kabisa unaenda kufaulu maishani licha ya changamoto unayoyapitia, kwa sababu yule mwendawazimu ni utawala, ni jeshi. Unakumbuka ni Yesu katika nchi ya Wagerasi akakutana na huyu mji wa Gerasi, akakutana na huyu mtu aliyekuwa amepagawa mapepo, yakasema sisi ni jeshi, sisi ni jeshi, ni legion. Kwa hiyo huo ni utawala ambao unapigana nawe usifaulu. Kwa hiyo ukiota tu umeshinda, ongera, shukuru Mungu. Haleluya, shukuru Mungu kabisa, maana kuna ushindi. Ndoto ya mwisho kwa leo inayoonyesha ya kwamba utafaulu maishani. Ukiota unapita kwenye daraja, unajaribu kuvuka daraja, daraja hili linatisha, ni daraja bovu, linatisha, kisha ukaona umevuka licha ya ugumu ule, ukaona tu umevuka. Inua mikono yako, mshukuru Mwenyezi Mungu, maana inakuashiria waenda kufaulu, waenda kufanikiwa, maisha yako yatabadilika. Ile daraja ni changamoto inayokupinga kwenda ng'ambo ya pili, inajaribu kukuzuilia usifaulu, inajaribu kuleta vitisho usiende unakopaswa kwenda. Sasa unapoona umefaulu kupita, ongera sana, kuna changamoto maishani umeshinda, utaona ukuu wa Mungu. Amen. Basi Mungu wetu akubariki na kuinue sana, akusaidie. Acha nikuombee kama umeota hizo ndoto. Baba, namwombea mpendwa huyu mtazamaji wangu, yeyote aliyeota ndoto hizi, ninaomba kwamba Bwana akaanze kuona mafanikio na baraka maishani mwake. Asante Mwokozi kwa kile unachokifanya, na wabariki watu wako na watamkia mema. Kwa jina la Kristo Yesu nimeomba, amen. Jamani, Mungu awabariki sana, akawatendee mema. Unaweza ukashare video hii na wengi marafiki zako ili wakaweze kusaidika. Sio mwingine ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia. Barikiwe sana. Kumbuka unatazama channel ya Tafsiri ya Ndoto Yako. Mungu wetu akubariki na kutendee mema. Tukutane kwenye kipindi kingine majaliwa. Shalom.